Maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwako kama chama, endelea kubanana na watendaji wako wa serikali.
Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza imeielekeza serikali kumsimamia ipasavyo mkandarasi anayejenga barabara ya Buhongwa- Igoma, kwani kasi yake hairidhishi. Agizo hilo limetolewa wakati wa ziara ya kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyamagana Peter Bega ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 14 ambayo tangu mkataba usainiwa Septemba mwaka 2023 imefikia asilimia 4 badala ya asilimia 7.
Hii barabara kama mtakumbuka imeahidiwa kipindi cha Rais Kikwete. Tunasema barabara itajengwa ya Buhongwa- Igoma, Buhongwa- Igoma ikaisha muda. Ikaja Mheshimiwa Magufuli naye akaahidi, kama mnakumbuka, alisimama Igoma na aliwahi kusimama hapa Buhongwa. Akasema barabara hii itafanyaje? Itajengwa. Kipindi hiki Mheshimiwa Rais kwenye yale yale mambo ambayo anafikiri kwamba hawezi kutekeleza mambo yote kwa wakati mmoja, Mheshimiwa Rais amesema kwamba mimi yote nayaweza na nitatekeleza. Kwa kipindi chake amesema fedha zote zinakuja na amezileta. Kwa hiyo utekelezaji wa hii barabara ukichukua kata ya Buhongwa ukaenda hapa Lwanima ukaenda Kishiri na Igoma, tuna nusu, yani tuna logo almost nusu ya wapiga kura wa jimbo la Nyamagana. Na hii ndio imekuwa kilio chao kikubwa. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuona kwamba tunakosa ushindi kwa sababu eti kuna mmoja tu mobilization ikashindwa kusimamia kazi na fedha zipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama Mgusa, mimi najua kazi hii unaiweza. Anayekukwamisha mkwamishe kwanza yeye kabla hajaendelea, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaenda hivyo. Tumekuwa na miradi mingi na kuwa na visababu sababu vingi, hela imekuja, mfumo sijui ulifanyaje, sijui bunipe mbuzi ya kinifu. Kwenye hiyo habari, kwenye hii barabara hatutakuwa nayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwa kifupi kwamba maelekezo tumeyapata na tumekusikia, na mimi hapa nakuahidi mbele ya wananchi wanatusikiliza hapa, kwa mamlaka nilionayo kama mkuu wa wilaya Nyamagana, tutahakikisha tunausimamia mradi huo.
Tunataka yani kufikia 2025 liwe limekamilika, usafiri tuwe tunapata kwa haraka.
Maana unaweza kukuta una mgonjwa alafu usafiri mgumu, inaleta shida, unaweza ukashangaa hata mgonjwa amefia njiani kutokana na usafiri.
Ujenzi wa barabara ya Buhongwa- Igoma kwa kiwango cha lami unatekelezwa na kampuni ya Zhongmei ya nchini China kwa gharama ya shilingi bilioni 22, ambapo unatarajiwa kukamilika Februari 20 mwaka 2025 kwa mujibu wa mkataba.
Challenge is for the water relocation, water pipe relocation and the power post. You see, we communicate with MUWASA, and also they already now start cooperating with us.
Pia kamati hiyo imekagua mradi wa uboreshaji na upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini unaotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 18, ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 37.
Tunayo imani kubwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na yeye pia na imani kubwa na nyinyi, ndio maana mko hapa. Sasa mkifanya kazi vizuri na mambo yakaendelea, kwa sababu yeye nia yake ni wananchi wake wapate huduma, na kwa kweli Mwanza itafunguka kutokana na mradi huu utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuhakikishe tunaongeza spidi usiku na mchana kusimamia maadili ya kazi na kila kitu kiende hivi kama jinsi kilivyopangwa.
Na ile kwa muhimili mwingine ambao ni mahakama na upande wa jeshi, naomba tupate tena nafasi. Tutakaa mezani, mwenyekiti wao kwa maana ya bandari, mkurugenzi wa jiji la Mwanza na mimi na jeshi la wananchi, tutatoa mapendekezo yetu. Kama ni eneo la jeshi, tutamshauri Mheshimiwa mkuu wa mkoa aende kwenye mamlaka zinazohusika, alafu tufikie mahala pazuri.
Maboresho ya mradi huu yanahusisha maeneo mbalimbali ikiwemo maegesho ya meli, barabara, jengo la abiria, jengo la ukaguzi wa mizigo pamoja na miundombinu ya mafuta, ambapo mkataba ulisainiwa Machi 3 mwaka 2023 ukitarajiwa kufikia tamati Novemba 2 mwaka huu 2024. Mimi ni GB Pazo, hii ni BMG Online TV.
BMG, pamoja daima.